Basanta rabaganda rabasiandorobosikarabai. Litukuzwe jina lako, libarikiwe jina lako. Wewe ndiye pekee unastahili kuabudiwa, uliyetukuzwa mbinguni, duniani, chini ya nchi. Asante kwa wokovu, asante kwa uzima, asante kwa uponyaji, asante kwa upendo mkubwa ulioukirimia kila mmoja wetu. Asante kwa kuwa Mungu umemwachilia Roho Mtakatifu juu yetu, ili katika yeye tupate kuifikia neema hii ya kuweza kututoa katika eneo lolote la ugumu. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Katika tulichopitia jana, kwa faida wasiokuwepo, Roho Mtakatifu tulijifunza ndiye katika yeye Roho Mtakatifu, katika Roho Mtakatifu ndio uumbaji ulionekana kwa macho. Yaani neno lolote lilotamkwa na Mungu katika uumbaji lisingeweza kutimia kama Roho Mtakatifu hakuwepo katika huo uumbaji. Na kwa njia ya yeye neno ambalo linasemwa na Mungu lazima liingie ndani ya Roho Mtakatifu ili kulileta katika udhihirisho. Bwana asifiwe. Kama hayuko, haiwezekani Mungu akasema Roho Mtakatifu akiwa hayupo, alafu ukatazamia kile alichokisema Mungu kitatimia. Katika udhihirisho sawa sawa na vile Mungu amesema. Kwa mfano, maandiko mengi ya kiunabii yamekuwepo, yalinenwa na manabii kwa sababu Mungu amesema kwa kupitia manabii. Lakini manabii wale hapo zamani waliongozwa na Roho, walipewa huyo Roho, walitiwa mafuta hao manabii, walitiwa mafuta ili yale mambo Mungu anawaambia wakiyasema yaende kutokea. Kadhalika na sisi leo sasa tumeingia kwenye kizazi ambacho Roho Mtakatifu sasa yuko pamoja nasi. Kila kile alichokisema Mungu kwetu kisiwe katika ugumu, katika kudhihirika, bali kidhihirike kwa urahisi. Tukasema Mungu hapo mwanzo aliumba mbingu na nchi. Biblia inasema nchi ilikuwa utupu, nchi ilikuwa tupu na giza na ukiwa, vitu vikubwa kabisa. Lakini Roho wa Bwana akashuka juu ya uso wa vilindi vya maji. Mungu ndipo alipoanza kusema. Mungu akaanza kusema, na iwe nuru, ikawa nuru. Sema amen, amen. Sasa mimi na wewe tuna mambo mengi tunafikiria, tunawaza, tunapanga, tunakusudia, tunaomba, tunafunga, lakini pia tunaongea, tunakiri, tunahubiri. Kama Roho Mtakatifu hayupo kwenye vinywa vyetu, kwenye ulimi wako, kama hayupo, kama alivyoshuka katika siku ya Pentekoste, sura ya pili ya kitabu cha Matendo, anasema wale wote wakajazwa Roho Mtakatifu, pakaonekana ndimi za moto katika kila aliyekuwepo ndani ya ile nyumba. Tukasema kama Roho akiwa juu ya mtu na maneno ya Mungu yatoke kwenye vinywa vyetu, Roho aliyeko kwenye kinywa atasababisha jambo litokee. Kwa mfano, nina andiko nalipendaga sana kulifundisha, liko kwenye Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 13. Wakorinto wa pili, naomba nisome hili. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 13 inasema hivi: lakini kwa kuwa tuna roho ile ile, yani tunalazimu kuwa na roho.
Roho ile ile ya imani kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi twaamini na kwa sababu hiyo twanena. Pasipo yule roho kwenye lile neno, Yesu anasema maneno nayowaambia ninyi ni roho. Ni roho. Nikasema jana kwa wale wasiokuwepo, zamani roho alionekana kwenye mifumo mbalimbali ya umbo. Alitokea kwenye maumbo mbalimbali. Na kwa mara nyingi alitokea kwenye maumbo ya moto. Alijifunua kwenye maumbo ya moto, fire. Na kwenye hayo maumbo akajitokeza kwa Musa katika kichaka kinachoungua lakini hakiteketei. Yule moto aliyeko kwenye kichaka ni Holy Spirit. Mungu anazungumza, Musa anakiangalia kichaka kina moto. Kile alichokizungumza Mungu ndicho kilichopitia kwenye moto, kupitia kwenye yule roho. Akasikia Musa, ili yale aliyoyasikia Musa yakafanyike katika nchi ya Misri. Hayawezi yakafanyika nchi ya Misri ikiwa Holy Spirit hayupo. Musa huyo huyo anawaongoza wana wa Israeli kwenda katika nchi ya ahadi. Roho Mtakatifu alikuwepo ili kuwashika hawa watu, kuwaongoza, akawa kama nguzo ya moto wakati wa usiku. Na mara nyingine anajifunua katika sura ya mawingu. Kwa hiyo Mungu akatumia mawingu, akatumia moto kama umbile la kuonekana ili Roho Mtakatifu adhihirike kwamba yuko katikati yao. Nikawapa mfano. Elia akasema kwa wale manabii wa Baali, tutengeneze madhabahu, kila mmoja aweze kuja na amuombe Mungu. Mimi nitamuomba Mungu Yawe, nitamuomba Adonai ashushe moto, na ninyi mumuombe Mungu wenu ashushe moto. Kila Mungu atakayejibu kwa moto, basi huyo Mungu atakuwa ni wa kweli. Akatumia mfumo wa kimungu unaomwachilia Roho Mtakatifu atokee. Akamwachilia Roho Mtakatifu ashuke juu ya sadaka yake ili Mungu ajulikane ni nani. Haleluya. Yule yule moto akaonekana siku ya Pentekoste kwenye ulimi, ndimi za moto. Akaonekana, akawa juu ya kila aliyekuwepo kwenye nyumba ile, wakaanza kunena kwa lugha, ndimi za moto. Waliokuwepo nje wanawaangalia wale wanafunzi 100 na ngapi, waliona ndimi za moto. They saw fire kwenye ulimi wao. Haleluya. Hii ni udhihirisho wa kipekee kabisa wa Mungu aliyokuwa akifanya akiwatokea wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Alishuka kwa maumbo. Siku ile Yesu anashuka Jordan, akatokeza kama njiwa, kama ua. Bwana Yesu asifiwe. Kama ua, Roho akashuka juu yake kama ua. Kwa ana maumbo, anaweza akajidhihirisha kwa mtu. Haleluya. Sema amen, amen. Kwa hiyo kanisa halihitaji kuwa na neno pasipo Roho. Haleluya. Sisi leo tunamhitaji Roho nafikiri kuliko tunavyofikiria wenyewe. Haleluya. Hebu twende pamoja mimi na wewe tukaangalie maandiko mbalimbali. Nataka tumwangalie leo Roho na nguvu. Amen. Roho na nguvu, hivi ni vitu mbili tofauti. Amen. Nguvu ni kitu kingine na roho ni kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Roho akiwepo, nguvu zitaonekana. Roho asipokuwepo, nguvu hazitaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Nichukulie picha ya kwanza ya kuzaliwa kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Kuzaliwa kwa Yesu kuliambatana na Roho Mtakatifu na nguvu. Yaani kubeba mimba kwa Mariamu, anabeba mimba, Roho alishuka na nguvu. Haleluya. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Luka. Luka sura ya kwanza. Kidogo tena tumwangalie. Yaani usipokuwa na Roho, nguvu hazitaonekana. Yaani hiyo kumbuka, usipokuwa na Roho Mtakatifu, nguvu za Mungu haziwezi kutokea kwako. Inamaanisha tutakuwa wadhaifu pasipokuwa na Roho wa Mungu. Tutakuwa very weak. Tutakuwa katika mfumo, mimi nautamkaga mahali, sijui kama unaelewekaga. Tutakuwa kama Adam na Eva, hawakujazwa Roho Mtakatifu. Mimi na wewe tumejazwa Roho Mtakatifu. Adamu na Eva wakadanganyika kwa kuwa hawana Roho. Lakini tukishakuwa na Roho sisi hatuwezi kudanganyika. Kwa nini? Kwa sababu yule Roho ndiye anaitwa Roho wa kweli. Kwa hiyo uongo hauwezi ukapita ukaingia ndani ya mtu ambaye Roho wa kweli anakaa ndani yake. Huwezi kulaghaiwa na Ibilisi. Ibilisi alimwambia mwanamke, eti Mungu amesema, eti Mungu amesema. Unajua Mungu anajua siku mtakula tunda mtakuwa kama yeye na mtafahamu mema na mabaya, wala hamtakufa. Akaongea kwa maneno ya kudanganya, akamshawishi akili, Eva akachuma tunda. Sisi leo tutajua, Biblia inasema tunajua hila za yule mwovu. Tunajuaje? Roho anatufunulia hii ni kweli na huu ni uongo. Hatuwezi kudanganyika. Na ndio maana sasa Adam na Eva walianguka, sisi leo hatuwezi kuanguka kwa sababu tuna Roho anayetufunulia kweli. Na sio tu kuwa anajua kweli, anatupa nguvu. Nguvu ni muhimu. Sema amen, amen. Hebu tuchukue kwanza alama hii ya nguvu tuiweke katika eneo letu la kimaisha. Hiyo sura ya kwanza mstari wa 30 na ngapi? 35. Inasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Ona uumbaji huu wa Yesu akitamkiwa tumboni mwa mwanamke atakavyokuwa anatungwa mimba, Roho lazima ahusike. Amen. Lazima ahusike. Alafu ile siri, hawezi Roho akashuka katika udhaifu, lazima na nguvu ziambatane na yule Roho. Ndio maana Yesu anasema Matendo sura ya kwanza mstari wa 8, nanyi mtapokea nguvu akisha wajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ni eneo lipelekacho kilichonenwa kuonekana. Nasikilizwa lugha eh? Nguvu ni eneo la kimungu linaloleta yale yaliyonenwa yaonekane. Sijui niseme yasichelewe, yasipotee mahali, yasicheleweshwe mahali, yadhihirike kwa kuwa yamesemwa, na kusiwe na wakupinga, kusiwe na upinzani, kusiwe na ukuta, kusiwe na mlima utakaozuia kilichonenwa na Mungu. Eti shetani amezuia maombi yangu, haitakaitokee. Eti Shetani ameiba baraka zangu, haitakaitokee. Sipokei baraka mahali ambapo Roho hayupo. Roho akishashuka juu yangu, kilichonenwa na Mungu kuhusu afya yangu, kuhusu mafanikio, lazima yawepo. Haiwezekani laana mababu ikazuia afya yangu au ikazuia baraka yangu kama Roho yupo. Maana Roho akija anakuja na nguvu inayong'oa milima, inang'oa na visiki, inang'oa na kila kitu kilichosimama kinyume na maisha yako, kuto kuona mafanikio yako. Haleluya. Simuhitaji Roho kama pazia la kunikinga na kitu kizuri Mungu alichokisema. Kama watu wanasema Roho mwenyewe, Roho mwenyewe, kama Mungu amemwachilia yule Roho, wewe utajuaje kwamba huyo ni Mungu anaongea au sio Mungu? Mungu anaongea, Roho anafunua, lakini kile kinachosababisha kifunuliwe ni nguvu inatokea. Yesu mwenyewe alipojazwa Roho Mtakatifu, ndipo mahali pa kwanza kabisa nguvu zionekane, alipelekwa nyikani na akashinda bila kula, na Ibilisi akaja. Na aliyempeleka nyikani ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Akaongozwa na Roho hata nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, nguvu zionekane ndani yake kumfanya aliyekuwa anaitwa Ibilisi, Shetani, Mungu wa dunia hii, akishindwa. Haleluya. Na mimi na wewe hatutashindwa kwenye jaribu hata moja ikiwa Roho Mtakatifu yuko ndani yetu na nguvu. Haleluya. Ninashinda na zaidi ya kushinda katika yeye. Sema amen, amen. Kwa hiyo kama Yesu anatungwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, nguvu zake Mwenyezi zitakukalia. Yaani hata kama kwenye tumbo la Mariamu pangetokea nguvu zingine kupinga Yesu asitungwe mimba, ilikuwa haiwezekani tena. Maana alishuka Roho na kuhakikisha hizo roho zingine haziwezi kuzuia Yesu asitungwe mimba. Haleluya. Sema amen, amen. Ukienda kwenye Luka 4:44 utagundua neno fulani limesema pale. Luka 4:44 anasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Oh. Ni 44 Luka mstari wa 14, samahani. Mstari wa 14 anasema hivi: Yesu akarudi kwa nguvu. Amen. Yaani anatoka kwenye kushinda. Amen. Anatoka kwa sababu ameshinda huko. Anarudi sasa, anaenda Galilaya. Haleluya. Anaenda zake Galilaya. Biblia inasema akarudi akiwa amejawa nguvu za Roho Mtakatifu. Tunahitaji kanisa la nguvu. Sema amen, amen. Akati anatoka huko amejawa na nguvu, akaenda kwenye sinagogi la kwao, akafungua chuo cha nabii Isaya akasoma. Mstari wa 17, mstari wa 18, Roho wa Bwana yu juu yangu. Haleluya. Sema amen, amen. Alafu anasema kwa maana amenitia mafuta. Maana yake ni hii, amenitia nguvu. Amenitia mafuta, amenitia nguvu. Haleluya. Roho Bwana yu juu yangu, huyo Roho amenitia nguvu. Cha kwanza, kuhubiri maskini habari njema. Naliangalia ile neno kuhubiri. Haleluya. Kuhubiri, hebu sema kuhubiri. Kwenye lugha nyingine ya Kizungu inasema to speak with power Ukombozi, kufanya ukombozi wa masikini asiwe masikini. Yaani masikini asikie ule ujumbe atakaosikia, habari atakayosikia imkomboe, imuondoe kwenye vifungo alivyofungwa, vikakuwa hawezi kujikomboa kwa umaskini wake. Hawezi kutoka kwenye umaskini wake. Hata angefanya bidii, hata angelima usiku na mchana, hata kama angepanda mashamba elfu, hata kama angelima wapi, hata kama angeshika biashara gani, uwezo wake yule mtu utakuwa ni kula basi, ndo maisha yake, lakini hana maendeleo. Maskini ni mtu hawezi kufanya kitu cha maendeleo. Bwana asifiwe. Sasa anasema amenitia mafuta, amenitia nguvu, amen, kuhubiri. Na Yesu anawaambia wanafunzi, nanyi mtapokea Roho Mtakatifu atakapokuja juu yenu, atawatia nguvu, atawapa nguvu, mukahubiri, mukawe mashahidi wangu. Kuwa shahidi ni kuwa msemaji, kuhubiri, kufundisha. Maneno yale yaendayo kwenye vinywa vyenu yatakuwa na nguvu yenye udhihirisho. Amen. Sema amen, amen. Udhihirisho wenyewe, anasema ishara hizi zitakuwepo wakati munaenda kuhubiri. Ishara ni udhihirisho, miujiza ni udhihirisho wa nguvu. Sema amen, amen. Na mtaka Roho Mtakatifu na nguvu zake. Sema amen, amen. Na mtaka nguvu zenye kufunua kile ninachosema. Nitajenga nyumba mwaka huu. Yes. Sio kitu kitakachokuja kwa bahati mbaya, kwa sababu Roho ameshuka ndani yangu na neno lake liko kinywani mwangu. Litakapotoka linatoka na kitu kinachoenda kuonekana. Sicho kitakachozuiliwa na roho za upinzani, sio kitu kitakachozuiliwa na roho za mizimu. Linatoka na power ya kufunua kilichowekwa na Mungu ndani yangu. Haleluya. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Roho wa Bwana yu juu yangu kwa kuwa amenitia mafuta nihubiri maskini habari njema. Haleluya. Kuwatangazia wafungwa kufunguliwa. To preach deliverance to the captives. Haleluya. Sema amen, amen. Sema amen. Hebu sema amenitia mafuta kichwani pangu ili kuwafungua waliofungwa. Kutiwa mafuta ni kuwezeshwa. Roho ni mwingine na mafuta ni kingine. Roho anakuja juu yako, anakutia mafuta. Amen. Mafuta yale ni nguvu ya nini? Ya kila neno liloko kwenye kinywa changu Mungu alicholiweka kwa kuamini kwangu, nitakapolitamka halitakuwa na upinzani. Sema amen, amen. Ndio maana inakuwa hivi. Yesu akawaambia wanafunzi wake, katoeni pepo. Yule roho yuko ndani ya Yesu. Haleluya. Anawapa mamlaka wanafunzi, katoeni pepo. Alafu anasema tumeona wakitutii. Sema amen, amen. Yaani hakuna upinzani, hakuna kitu kitatuzuia Mungu alichoweka kwenye neno lake ndani yako kikapita mdomoni kisitokee. Haleluya. Sema amen. Haleluya. Muda ninao wa kutosha. Twende 11 mstari sura 11.
Luka hiyo 11. Habari hii inanifurahisha zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 20, au nianze mstari, nianze wapi hapa? Nianze mstari wa 20, nianze 20. Lakini ikiwa mimi natoa pepo, lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Anazungumzia kidole, sio hichi. Anazungumzia Roho Mtakatifu. Natoa pepo kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio maana anakuja kusema dhambi zote mtasamehewa, lakini ya kumkufuru Roho Mtakatifu hamtasamehewa. Kwa sababu natoa pepo kwa Roho. Akamchukua Roho akamweka katika umbo la kidole cha Mungu. Akasema hichi kidole mnachokiona hiki sio cha mtu, ni cha Mungu, kilichoandika ukutani mene mene tekeli na peresi. Haleluya! Kwamba ufalme wako umeangaliwa ukapimwa ukakuta hauna tena nafasi ya kufanya kazi juu ya nchi. Na mimi nataka hivi, wewe na mimi, kidole cha Mungu kionekane kwetu. Sema amen, amen. Kwa upande wowote wa kila mahali, kuna mahali ibilisi amekaa, amefikiri anatawala, wewe utatembea na lile neno litakalokuwa Mungu ameliweka katika kinywa chako. Lile neno ukilitamka litatokea kama kidole litakachoandika katika ulimwengu wa roho. Ibilisi hana wapi pa kutawala tena hapa. Sema amen, amen. Akasema mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umewajilia. Akasema hivi, mtu mwenye nguvu akijifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake visalama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea, kuliko nguvu nyingine, kuliko imekuja kumliko huyo wa kwanza. Hiyo nguvu inayokuja ya pili is Holy Spirit. Anakuja na mtu, anakuja na Yesu. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Anasema umwendea na kumshinda. Kwa hiyo tunapokuwa na Roho Mtakatifu, ibilisi awe na nguvu kiasi gani, tumemshinda katika jina la Yesu. Sema amen, amen. Anamnyang'anya silaha zake zote alizokuwa nazo akizitegemea na kugawanya mateka yake. Mtu asiye pamoja nami ni kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutapanya. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Tunamhitaji Roho Mtakatifu atutie mafuta. Amen. Tunamhitaji Roho Mtakatifu atutie nguvu. Nguvu. Hebu sema pamoja na mimi, nguvu. Nataka nguvu zipi? Kama vile Musa akati anaambiwa na Mungu, nitakutuma kwa Farao na wewe utasimama mbele ya Farao kama Mungu. Kwa nini? Holy Spirit yuko juu yake. Haleluya. Anamwambia Farao, waachie Israeli waende zao. Anamwambia ishara gani nipate kuamini? Anasema ishara utaona hii nchi itazaa wadudu, wataingia kila nyumba, funza, chawa, viroboto, kunguni. Walizaliwa kwenye neno la Musa. La Musa. Na mimi najua unazo nguvu. Sema amen, amen. Kama kuna kiumbe kinasimama kinyume na maisha yako, unaweza ukasema sisimizi na kuamuru uingie kwenye maisha huyo mtu, umnyang'anye raha, toke hapa. Tuona nawashwa. Haleluya.
Ishawahi kutokea. Amen. Walitaka kuzuia tusizike, nikaamuru siafu zikaingia kwenye suruali za watu. Waliingiaje? Na walikuwa wanazuia kabisa kiuchawi. Na mimi nakwambia hivi, zinawezekana. Kuna panya wanaingia kwenye nyumba yako, unaweza ukawaamuru ninyi ni wachawi, mufe na wataangamia. Neno ulilonalo is power. Power. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Sijui naendelea vizuri au ninakosea wapi. Unanielewa kweli? Hebu fungua Warumi. Fungua Warumi sura ya kwanza. Romans chapter 1. Mstari wa 3 na 4 na 5. Anasema hivi, yaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili. Sikiliza mstari wa 4, na kudhihirishwa kwa nguvu, kudhihirishwa kwa uwezo wa nani? Uwezo kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu, kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu. Yaani hapa anasema akawa amedhihirishwa kwa uwezo. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Natamani hivi iende hivi. Haleluya. Kama Roho wa Mungu ananionyesha hivi, Mungu anaenda kuweka neno vinywani mwenu. Sio neno la kawaida, lakini linaenda na nguvu katika jina la Yesu. Litaenda kuvifanya vitu vidhihirike, vishuhudiwe waziwazi, vitokee peupe, visivyoweza kuwa vitu vikawa vitu unavyovitaka, visivyowezekana vikapate kuwezekana, visivyokuwepo vikawepo. Haleluya. Ambaye katika yeye tulipokea neema na utume ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake. Na kudhihirishwa mwanaye aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili na kudhihirishwa. Hebu sema amen, amen. Hebu sema kudhihirishwa. Sema tena kudhihirishwa. Na Roho adhihirishe, akupe uwezo wa kuyafunua mambo umewekewa na Mungu ndani yako. Tuna mambo hapa. Haleluya. Tuna nini? Ngoja niwaambie, tuna vitu viko humu ndani. Viko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu unavyo havijadhihirishwa bado, lakini Roho anapokuja ndani yako anavileta vilivyokonda gizani, anaviweka nuruni. Biblia inasema hivi, hakuna mtu awashaye taa na kuiweka chini ya uvungu, bali juu ya kiango, ili kila mtu aingiaye ndani apate kuona. Na kila kilichoko gizani kitawekwa nuruni, kisichoonekana kitaonekana. Fungua Marko 4 uangalie. Fungua Marko 4. Marko 4. Haleluya. Mstari 21. Marko 4:21. Akawaambia, mwaonaje? Taa huja ili kuwekwa chini ya pishi? Au mvunguni? No. Wapi? Sikuwekwa juu ya kiango? Yes. Maana yake ni hii, Roho Mtakatifu ajapo juu yako hawezi kuja akajificha, lazima aonyeshe nuru yake. Nuru yake kazi yake ni nini? Ni kufunua yaliyoko gizani yaonekane. Kwa maana hakuna neno lililositirika ila makusudi lije likadhihirika. Liko jambo lililositirika ndani yangu. Amen. Hebu sema nina mambo makubwa ndani yangu yaliyositirika. Haleluya. Lakini taa ikishakuja juu yako, Roho akishuka juu yako, kazi yake ni kumfanya kilichositirika ndani yako kikapate kuwa dhahiri. Viwe dhahiri.
Jamani, hahitaji ufundi, inamhitaji Roho. Hahitaji ujuzi wa chuo kikuu, inamhitaji Roho peke yake. Jamani, wasomi wa chuo kikuu hawajui jinsi gani sayari zimejipanga, zimewekwa kwenye namna ambayo moja uheshimu nyingine na iondoki mahali ilipowekwa. Wewe ulishaonaga jua limegoma kuwaka? Ulishaonaga giza limekataa kuingia jioni? Sikishafika saa 12 kila mmoja hata kama ana bidii namna gani ya kazi analiona giza hilo, hawezi kusema giza tafadhali naomba niachie nafasi, hawezi. Giza litaingia tu, maana Mungu ameweka mfumo wa jua na mwezi na nyota na vitu vyote vikae kwa njia ya neno lake, vikadhihirika. Wanasayansi hawawezi. Anasema kwenye Zakaria 12, mimi nitandae mbingu na niekae dunia msingi na kuiumba roho ya binadamu ndani yake. Mimi Mungu wa Israeli. Anasema mimi ndo naumba, mimi ndo nimeitanda mbingu, mimi ndo nimetengeneza misingi ya dunia. Ili liduara hili likubwa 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 mno, na sisi wote tumekaa humu ndani tunajenga magorofa marefu, lakini hatujawahi kujenga dunia kama hii ikakaa huko angani. Ila magorofa tunajenga, tunaringa. Yule jamani tajiri, kumbe ni masikini, kajenga kwenye udongo wa mtu. Mwenye udongo akija akipitisha mafuriko hapa au tetemeko, ile gorofa linateremka tu chini. Mwenye kila kitu ni Mungu, aliumba vyote kwa neno. Haleluya. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Kwa maana hakuna neno lililositirika, 22, ila makusudi likadhihirika ndani yangu, wala hakuna lililofichwa ila makusudi lije kutokea wazi. Roho ashuke, yaliyoko ndani yangu yawepo. Mimi na mambo makubwa ndani yangu, natamani 1, 2, 3, wow, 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 wow. Nawaza yale nayawaza ndio yako ndani yangu, ayaonayo, ayawazayo, ayafikirio ndivyo anayo kuwa moyoni mwake. Mawazo ya mtu ndivyo yalivyo moyoni mwake. Yapo hayo mambo. Mwaka huu nataka nifungue kampuni, mwaka huu nataka nijenge, mwaka huu nataka nifungue duka, mwaka huu nataka nioe, nataka niolewe. Yani yapo, iko na lazima itatokea. Sasa Roho Mtakatifu aliyoyaweka hayo mambo ndani yako anasubiri tu uyaseme. Ukiyasema yeye anaenda nayo. Roho yule yule wa imani anatoka, kwa sababu tumesema huyo anaenda kupandikiza ile nyumba unaitaka, anaenda kuijenga ile nyumba unataka, lazima idhihirike. Ndio maana tunamhitaji Roho kutusaidia kuyaleta yale Mungu ametupa ndani yetu yatokee, yafanyike. Si pia kuombea tu mgonjwa peke yake, lakini hata uponyaji nilionao ndani udhihirike, utajiri nilionao ndani udhihirike. Haleluya. Sema amen, amen. Fungua Ezekieli 37. Jesus, haleluya. Ezekiel. Nianze mstari wa 4, mstari wa 3. Nichukue wapi? Mstari wa 3 unanifaa? Nianze mstari wa kwanza. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana. Sema amen, amen. Sema katika roho ya Bwana. Akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Roho nimehusishwa, hajahusishwa? Roho kahusishwa. Sema amen, amen. Akanipitisha karibu nayo pande zote. Akanipitisha karibu ya nini? Mifupa pande zote. Na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama ilikuwa mikavu sana, mikavu sana. Mstari wa 3, akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, open your mouth, ongea, Iambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Kumbuka hapo mstari wa 4, mstari wa kwanza, akanichukua nje katika roho ya Bwana. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Alafu akanimpeleka kwenye bonde la mifupa mikavu sana. Alafu Mungu anamwambia mwanadamu, je, yaweza kuishi? Akasema wewe unajua. Akasema iambie. Haleluya. Iambie, toa unabii uiambie mifupa, enyi mifupa lisikieni neno. Mstari wa 5. Bwana Mungu aiambie mifupa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Wow. Lisilowezekana kibinadamu kwa Mungu linawezekana. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua. Haiwezekani. Mifupa, sikieni neno la Bwana. Mifupa. Sembuse na uangalie nyinyi ni wanadamu mmekaa mmevaa nguo. Bwana akiniambia nimewaambia mmebarikiwa, mnaanza kujiuliza na zile laana za mababu zijaondoka bado, nimebarikiwa wapi? Usiniambie kuna laana za babu wakati neno la Bwana limetoka ndani yangu linasema mmebarikiwa. Kuna mtu gani atakwambia umelaaniwa? Ikiwa Bwana amesema umebarikiwa, hakuna wa kukulaani. Sema amen, amen. Akasema hivi, nikatoa unabii kama alivyoniamuru. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, sikiliza, pakatokea alikuwa na mshindo mkuu, na tazama tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana fupa kwa mfupa wa mwenzake. Nikatazama, msemaji anasema nikatazama, kumbe anashangaa. Na mimi na wewe lazima tutashangaa. Ni kweli nimeongea na kitu kikasikia kilichokuwa kimekauka. Haleluya. Tunamtaka Roho Mtakatifu Bwana. Hatuhitaji bla bla, tunamtaka awe ndani ya kila mmoja. Tulisoma hiyo Wakorinto jana, wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Je, hamjui ya kwamba roho miili yenu ni hekalu la Mungu na ya kwamba roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Wow, yuko ndani yetu. Kwa nini tusitabiri? Kwa nini tusiseme? Kwa nini tusiongee? Na yatatokea. Mifupa inasikia. Anasema hivi, nami anasema nikasema, alafu anasema nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake na nyama ikatokea na juu yake, lakini haikuwepo pumzi ndani yake. Sikiliza, sema ndipo akaniambia tabiri, this is second time. Utatabiria nini? Upepo. Uambie upepo mwanadamu, mwambie upepo. Akauambia upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo toka pande nne za dunia, toka huko na kule ulipokaa, pumzi ukawapuzie hawa waliowawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniambia, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Roho wa Mungu akupe sahihi neno la kusema katika eneo lolote lililokufa, lililoharibika, lisilo na uhai, lililokauka kabisa. Fungua kinywa. Roho wa Mungu yuko ndani yetu. Sema, hili ndilo neno asema Bwana. Hautaonewa, hautanyang'anywa, hautaibiwa, hautakufa kabla ya kufika uzee. Sema. Sema amina, amina. Anasema hivi, mifupa ile ikasikia, nyama zikaja, ngozi ikaja, mishipa ikaja, wakatokea watu, jeshi kubwa mno. Hebu Mungu aliyekupa Roho Mtakatifu akupe sahihi kuona yale ulionayo yatoke ndani yako. Sema amina, amina. Sema amen, amen. Kama unanisikia na unafurahia sema amen. Hebu fungua Zaburi 104 na kuonyesha kingine hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Nilisoma jana lakini nzuri. Sema amen, amen. Mstari ule wa 4 anasema hivi, huwafanya malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa moto wa miali. Niliwaambia udhihirisho wa Roho Mtakatifu umejifunua katika karne zote katika mfumo wa sura ya moto, katika aina ya moto. Na sisi hapa tulipo ni miali ya moto, maana Roho anashuka ndani yetu akaweka ndimi za moto juu ya kila mmoja. Sema amen, amina. Hebu sema amen. Sema tena amen. Mstari wa 30. Mstari wa 30. Akawaambia hivi, akasema hivi, waipeleka roho yako. Mungu anapeleka roho yake. Waipeleka roho yako, wanaumbwa. Yaani Mungu anaachilia roho, alafu kile kilichokuwa hakipo kinatokea, kinaumbwa. Sema amen, amen. Anaumba, nawe waufanya upya uso wa nchi kwa roho. Nguvu inaleta udhihirisho. Udhihirisho. Bwana Yesu asifiwe. Udhihirisho. Haleluya. Waipeleka roho yako. In English atakuwa anasemaje? English. Yesu asante. Hallelujah. You send forth your spirit, they are created. You sent forth your spirit and they are created. Umemtuma roho wako wakaumbwa. Na mimi naamini kanisa limeumbwa roho aliposhuka. Leo tuko hapa tunatembea na huyo roho, tuna uhai, tuna uzima, tuna nguvu. Sema amen, amen. Sema amen. Hallelujah. Sema pamoja na mimi, nimeumbwa katika roho. Hallelujah. Sijui nimalize hapo au niendelee. Fungua Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4. Anasema hivi, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kuwashawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na nguvu. Sikia lugha, sio roho peke yake bila nguvu, bali ni pamoja na nguvu. Maneno yanaenda na roho na nguvu. Haleluya. Ili imani yenu isiyo kwenye hekima ya binadamu, hekima ya binadamu, bali katika nguvu za Mungu. Kwa kweli kuna sababu ya kutembea na huyu roho. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Na neno langu na kuhubiri kwangu, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kuwashawishi akili za watu, bali kwa dalili, kwa udhihirisho wa Roho Mtakatifu na nguvu. Kanisa linahitaji udhihirisho. Udhihirisho nilionao na wewe ulionao, yale yaliyoko ndani yako Mungu ameyaweka yatokeze nje. Haleluya. Yatokeze nje. Napenda kusema hivi, sifi mimi nikiwa kijana, sikubali kufa. Kwa nini nife? Hata watu wakikupangia mabaya wapange, lakini sifi. Kwa nini? Imeshadhihirishwa uhai nilionao ndani yangu uko kwenye roho na nguvu. Hakuna anaweza kuniondoa uhai wangu kwa uchawi wake, kwa uganga wake, kwa kujitegea kwake nguvu za giza. Hawawezi.
Haleluya. Sema amen, amen. Kuwa na maadui wengi hakumaanishi wana nguvu. Hawana. Mimi nina roho na nina nguvu. Bwana asifiwe sana. Niliangalia simba, wamemwona nyati amelala. Nyati wenyewe ni wale madume ambaye hayataki majike tena na hayakai na makundi ya majike, yameshakomaa, yameiva, wana mavifua na mashingo na mapembe yamenyanyuka mno, hawakai na makundi tena ya watoto na wamama, yanajitenga kama manyati 5, 6, 7, yanakaa vikwao, yao ni kula nyasi tu. Sasa yakawa yamelala. Simba wana njaa, walipowaona wakajua hawa sio dhaifu. Simba nyati akageuza kichwa kuangalia simba, simba akajifanya hajaona. Ole wa simba! Nyati hawa hawaangushwi na simba hata mmoja, hawaangushiki. Yaani watapanda simba wanne hapo mgongoni, nyati alisema mimi na nyie tu hapo hapo, lakini kuniangusha chini hamniangushi. Na sisi tuliojazwa Roho Mtakatifu, hata simba waje wangapi, lala usingizi wako, wakikuona na koroma watapita pembeni, wanajua mwanamume limelala pale. Simba limeona Mungu limelala pale, hagusiki. Lakini ngoja ukae kizaifu dhaifu kwenye magenge magenge ya wanafiki. Simba anakuangalia hivi, anasema tuchague yule pale. Lakini wenye nguvu. Yuko niliona nyingine kwenye Discovery Channel. Nyati hawa, haya madume haya. Haya madume yanapita mawili, madume manyati yaliyokataa kukaa na watu wa ovyo ovyo, yameamua sisi ndo wazee wenye mji. Yakapita katikati ya kusanyiko la simba 40. Wakifanya hivi, simba wawili wamenyanyuka, wamesogea. Yaani chana na nyati nyewe, chana na nyati, hachana na nyati. Simba hana jeuri kwa nyati. Hana nini? Sema hana jeuri. Fungua Zaburi. Maana labda hujajijua wewe ni nyati, unajiona wewe ni mbweha, wanakuonea kwenye ndoto usiku, wanakutesa tesa tesa. Fungua Zaburi 92 mstari wa 9. Maana hawa adui zako, e Bwana, hawa adui zako watapotea, na watendao maovu watatawanyika wote pia. Bali pembe yangu umeinua kama pembe ya nyati. Nimepakwa mafuta mabichi. Holy Spirit yuko juu yako, kakutia mafuta, alafu akaipandisha pembe yako. Niko kwenye nyumba ya baba yangu, nikakuta nyati. Aliwahi kuwinda nyati zamani mwaka wa 62 hapa Tanzania, Tanganyika. Ni nyati lina pembe limetoka, zikaenda zikakutana. Kichwa cha hiyo nyati, hizi spika ndogo, kichwa, mama yangu. Nikasema baba, hii nyati au? Akasema niliwinda mwaka 92, lakini haikupigwa risasi moja, haifi. Nyati umpige risasi ya bastola, unatafuta kifo na Land Rover yako. Umeinua pembe yangu kama pembe ya nyati. Sema amen, amen. Hii ni kusema umenipandisha nguvu. Nguvu zangu ni kama kichwa cha nyati dume linalokataa kufa mahali.
Simba 40 hawamwezi. Piga kelele, sema amen, amen. Kwa nini? Nimepakwa mafuta mabichi na jicho langu limewatazama wanaoniotea, sikio langu limesikia habari ya mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi, watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu, ndani yake hakuna udhalimu. Nakwambia hivi, hakufa hafi mtu hapa, hamna mtu akufa, hamna. Tutadunda manyati, tutadunda, vichwa vyetu vimetiwa mafuta na Holy Spirit. Watakufa waovu, tutadunda, tunaishi. Sema amen, amen. Haleluya. Zakaria 4 mstari wa 6 na 7, mnafahamu ile andiko. Namalizia hapa, saa zimeenda, Zakaria kitabu cha mwisho kutoka Malaki inakuja Zakaria. Haleluya. Biblia ni nzuri sana. Sema amen, amen. Naanza mstari wa 6, anasema hivi: akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wa kimwili wala kwa nguvu za kimwili, bali kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Wow. Nani wewe mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli? Utakuwa nchi tambarare. Piga kelele, sema amen, amen. Nani wewe mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli? Kama una jina sema jina lako. Hebu sema, nani ewe mlima mkubwa mbele? Utakuwa nani? Tambarare. Nakwambia hivi, si kwa nguvu za mwili wala za mwanadamu, yule roho yuko juu yako. Kilicho mbele yako kama mlima mkubwa kitakuwa tambarare. Tamba. Oh, maisha ya imani, maisha ya wokovu, ndugu yangu. Oh, unajua Bwana asifiwe, ni milima na mabonde. Peleka milima yako huko, kila mlima mbele yangu ni tambarare. Mimi siwezi kukaa kwenye katikati ya mabonde na milima wakati Roho ameshushwa juu yangu. Anasema hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Mungu na ya kwamba Roho wake anakaa ndani yenu? Hamjui? Yaani hamjui. Aya. Kwa nini watu hawajui? Wanahubiri kabisa, shetani ana nguvu, usicheze na shetani, atakupiga teke kama chura. Mimi haya mahubiri yametokea wapi kwenye siku hizi? Mimi Holy Spirit ndani yangu, shetani anipiga teke hivi. Wahubiri, tupeane breki jamani. Tupeane breki. Tuna roho ndani yetu. Aliyenitia mafuta akaibariki pembe yangu kama pembe ya nyati. Nani anaweza akanipiga teke? Nani anaweza? Tusidanganyane. Tusitishiane mahubiri ya kizembe kabisa. Oh, unalogwa na jirani, aniloge nimuone. Unanitisha na mchawi mwenyewe, watoto wake wamefeli mtihani, hawawezi kufaulu mitihani, watoto wa mchawi. Halafu unaambia mchawi atakuchukua nyota. Mtoto wake mbona asimpe nyota na yeye ni mchawi? Wanafeli kwenye masomo, wanafeli kazini, hawana hata vibarua. Wahubiri wanajua kudanganya watu. Kama mama kamoja kakaonekana kwenye mtandao anasema mimi nimeua mpaka pasta, labda sio mchungaji aliyejazwa Roho Mtakatifu. Huwezi mgusa mpaka wa mafuta. Hata maandiko yanasema touch not my anointed, usiwaguse watiwa mafuta wangu. Huwezi kugusa aliyeguswa, huwezi ngoja niwaambie, labda haijawahi kutokea, lakini Roho Mtakatifu akishashika, akishakushirikisha tu urafiki na yeye, Hana bahati mbaya, hajawahi kuja kwako kibahati mbaya, na hana njia ya kutoka, atabaki na wewe.
Amina.
Huwezi kuvua samaki usinuke harufu ya samaki. Jana nimenunua samaki tu, nilienda nayo nyumbani, gari yangu nzima imenuka samaki, mpaka leo inanuka samaki. Kuna samaki huku pastor? Anambia hamna, nilikuwa jana. Nguvu za Mungu zitaonekana kwako saa zote. Utatembea barabarani, lakini watu hawajui Roho hayuko, aliyoko ndani yako ana nguvu. Anasema ukamtuma Roho ukaumba. Mimi nakwambia tutaumba mambo. Lazima tuumbe, lazima tuyaumbe mambo yatokee, tuyaseme mambo yatokee. Hebu piga kelele, sema lazima. Roho yupo, hajaenda mbinguni wala haruhusiwi kwenda mbinguni. Anaenda mbinguni siku ya kunyakua. Alikabidhi kanisa pale kwenye mikono ya Yesu. Hana kazi ya kuondoka sasa hivi. Hajamaliza na wewe. Kuna vitu Mungu ameweka ndani yako. Kuna mambo makubwa yanatakiwa yatokee, yafanyike, dunia ijue ya kwamba Mungu yuko ndani yako. Wewe si wa kuonewa, wewe si wa kulogwa, wewe si wa kuwa maskini, wewe si wa kuteswa na wachawi. No. Holy Spirit atakapokuja juu yenu atawatia nguvu. Hallelujah. Hallelujah. Alafu ngoja, let me tell you this. Siku moja ilitokea tu mara moja, haijarudia tena. Yesu akachukuliwa na Roho akapelekwa kwa Ibilisi kujaribiwa. Hakuchukuliwa na Roho tena kupelekwa kwa Ibilisi. Alishamaliza. Halo. Hakurudishwa tena kupelekwa kwa Ibilisi kujaribiwa, ili mimi nami nisichukuliwe nikapelekwa kwa Ibilisi. Aliyeshindwa hawezi tena kunijaribu, kwa sababu Yesu alishamaliza yote majaribu yangu alipojazwa Roho Mtakatifu. Nimalize nisimalize? Holy Spirit and power. Hallelujah. Sema amen, amen. Kama unamtamani huyo Roho Mtakatifu, sema ninaye. Sema yuko ndani yangu. Hii ni raha sana kuwa na huyu Roho. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Najua muda wangu umeisha, kama dakika 3 2 zimebaki, saa zinaenda. Amen. Nafurahishwa na hili neno la Luka 24. Yesu kabla hajapaa anawaambia wanafunzi wake, mstari wa 49. Yaani si Roho Mtakatifu anayenipa nguvu tu kwa sababu ananipa tu niende mbinguni. Ananipa vyote. Si tu kwa sababu nataka nguvu nifike mbinguni ndugu. Mbinguni naingia. Unanisikia ni kanisa eh? Hebu sema pamoja na mimi, mbinguni naingia. Na naweza kuambia, oh, mbinguni sio rahisi uingie. Ala, kwani wewe ndio una ufunguo? Ameshashuka Roho, ameshuka. Mbingu ilifunguka, alishuka Yerusalemu, na saizi yuko ndani yetu. Haleluya. Kesho nitaenda kuzungumza habari ya Roho Mtakatifu na karama na vipawa na huduma tano. Sema amen, amen. Mstari wa 49 anasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Hicho ndicho ninachotamani, kila mtu avikwe uwezo utokao, avikwe nguvu, avikwe, kila mmoja avikwe nguvu zitokazo juu. Haki nakwambia, hakuna kiumbe kitasimama mbele yako. Sema amen, amen. Hakuna shetani na mama yake shetani watakaoshindana na wewe. Hakuna siku yako itakayoharibiwa. Yaani nina Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Hakuna tarehe 1 mpaka 31 itakayoharibiwa. Hakuna Januari mpaka Disemba itakayoharibiwa.
Hakuna mwaka uliozaliwa mpaka mwaka utakaozeeka kwenda kaburini utakaoharibiwa na Ibilisi. Kila kilichowekwa ndani yako, iwe ni tarehe, ni saa, ni siku, ni mwezi, ni wiki, ni mwaka, zote zimetiwa mafuta juu yako na Roho Mtakatifu. Uzitawale nyakati na majira unayoishi duniani, usiingie kwenye dhiki. Naziona tarehe zilizobarikiwa ndani yangu, maana kalenda ya tarehe ilitengenezwa Januari to Disemba, zilitengenezwa siku, majira na nyakati. Mwanzo sura ya kwanza, ikawa jioni, ikawa asubuhi. Roho Mtakatifu akiwa hapo, ikawa jioni, ikawa asubuhi. Na mimi nasema itakuwa jioni, itakuwa asubuhi, itakuwa usiku, itakuwa mchana. Maana yake Mungu ameweka kitu ndani yako, na Roho Mtakatifu anapeleka kudhihirisha vilivyowekwa ndani yako kwenye majira haya. Na naamini kabisa hata na leo utatoka hapa ni jioni yako iliyobarikiwa. Utaingia ndani ya nyumba yako na jioni iliyobarikiwa. Utaiona asubuhi ya aliyobarikiwa, utaiona nuru ya wakati uliobarikiwa. Hautajikwaa, hautaingia kwenye huzuni, hautaingia kwenye tabu, maana tunda la Roho ni furaha na amani, sio huzuni. Hakuna tunda la Roho maumivu, mateso, dhiki, sio tunda la Roho. Tunda la Roho ni furaha, amani, upendo, kiasi. Sema amen, amen. Nataka nikwambie hivi, ndivyo nitakavyokuwa siku za maisha yangu, ninaye yule Roho. Simama hapo ulipo. Tumemaliza. Simama. Kwa neema yako Kristo, naachilia kipawa hicho katika ukuu na nguvu na uweza, popote watakapokuwepo watu hawa wanaonisikia kwenye mitandao ya kijamii, wowote watakaonisikiliza kwenye vyombo vyao vya mitandao, kwa jina la Yesu, pasiwepo na atakayeumia au kuteswa, katika jina la Yesu, amen. Tumemaliza. Mungu awabariki.